Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa yatakayokufanya uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi basi ya kufikiri vizuri. Shukrani za kipekee ziende kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Bila mchango wako wewe, bila juhudi zako wewe, injili ya Kristo haiwezi kuwafikia watu. Sikiliza rafiki, kuna watu ambao mimi sitaka niweze kuwafikia, lakini kupitia wewe naweza kuwafikia. Kuna watu ambao kwa maamuzi yao wenyewe hawawezi kuamua kusikiliza hii message, lakini wewe utakapowaelezea na wakaona kwamba una ujasiri katika kusikiliza message, basi itasababisha na wao waweze kusikiliza. Hivyo endelea kufanya kazi hiyo, na kama ulikuwa hufanyi kazi ya kuhamasisha wengine, basi naomba ufanye, kwa sababu mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na kumbuka Bwana Yesu alitoa agizo akasema, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa swala la kuhamasisha wengine wawe wanafunzi wa Kristo ni agizo la Bwana Yesu, sio swala la Huruma Gadi. Kwa hiyo unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndio Bwana wako anaona jinsi ambavyo unatendea kazi kwa utii kile ambacho aliagiza. Na hivyo basi unakuwa umempendeza na umekuwa mkamilifu katika maeneo yote kwa maana ya mwanafunzi. Asante kwa ajili ya wale wote pia ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na kama umekuwa ni msikilizaji halafu haushiriki kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, nitakushauri na kukusihi uweze kufanya hivyo. Manake hebu usiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi, usiwe mwanafunzi bwanyenye, usiwe bwanyenye. Kuwa mwanafunzi mtii, mwanafunzi mwenye upendo na Kristo, mwenye kiu na shauku ya kuona kwamba injili inafikia watu wengi zaidi. Na ukijua kwamba wewe kama sehemu ya mwili wa Kristo una mchango wa kusababisha injili ya Kristo ikawafikia watu. Kwa hiyo hebu kuwa mtu ambaye unajituma. Kuomba, najua rafiki mwenyewe kwambia sio lazima uombe masaa mengi. Ni muda, unaweza ukachukua dakika 10, 15. Najua kuna wengine wanaweza kuomba masaa mawili, matatu, manne, matano, masaa 7. Yote tunahitaji. Anayeomba dakika chache tunamhitaji, anayeomba siku nzima tunamhitaji. Anayeomba bila kufunga tunamhitaji, anayeomba kwa kufunga tunamhitaji. Sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa kila mtu anachangia katika kusababisha mwili uweze kukua. Waefeso 4 ndivyo anavyosema namna hiyo. Kwa hiyo hebu huo unashiriki maombi, na besides unapofanya maombi inasababisha moyo wako pia kuwa laini, moyo wako unakuwa sensitive, inakusababisha kwamba uweze kumsikia Mungu kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo nitakushauri kama huwa hufanyi maombi, hebu tenga basi, fanya maamuzi walau basi anza kwa dakika 15 kila siku. Na ombi letu la wiki hii tulikuwa tunasomea ni Wagalatia 4:19. Tunaomba Mungu asaidie, yani Kristo aumbike miongoni mwa wanafunzi wa Kristo walioamua kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli. Okay, baada ya hapo nataka tuende kwenye somo letu moja kwa moja. Tuko kwenye Wagalatia 3, tunaangalia baraka ya Bwana ama baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Na nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye Wagalatia ile 3:13 hadi 14. Kuna jambo nataka tulizungumze kidogo. Tutaangalia tukimaliza leo sawa, tusipomaliza tutamalizia kesho. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aandikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa rafiki, kwamba kumbuka tulisema baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Na kitu ambacho nataka ukione ni kitu hichi, na tutaangalia kwenye maandiko muda sio mrefu. Nitaka tujiulize swali moja. Kwa nini tunaposoma Biblia walau tunafahamu watu wote? Ukiangalia Nuhu, ambapo tutaangalia, unaanza na Adamu, unakuja na Nuhu, unakuja na Abrahamu, unakuja na Isaka, unakuja na Yakobo na Yusufu, unateremka yote. Kwa nini almost karibu kila mtu ambaye Mungu alikuwa akimuita na anataka kuwa na uhusiano naye, Mungu alianza kwa kumbariki yule mtu? Ndio swali ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujiulize. Na unaona katika utaratibu huo huo, sisi tunapozaliwa mara ya pili tunazaliwa tukiwa tumebarikiwa. Kwa maneno mengine, tumekombolewa kutoka katika laana ya torati ili hii baraka ije juu ya maisha yetu. Kwa kama Mungu ameona baraka ni ya muhimu sana katika maisha yetu, maana yake ni kwamba mimi na wewe kupuuza hii baraka tunakuwa tunafanya kosa la jinai. In fact, ningeweza kusema hivi, Mkristo mwenye akili timamu hawezi akapuuzia habari ya baraka. Hawezi akapuuzia matunda yatokanayo na baraka ya Bwana ama baraka ya Abrahamu. In fact, Mkristo anajitambua angefanya bidii sana ajifunze na kujua hii baraka kwa nini amepewa. Na hii baraka ya Bwana ikija katika maisha yako, kama ambavyo tutaona, hakuna mtu ambaye hii baraka ya Bwana ilikuja katika maisha yake alafu akawa amechapika, akawa na maisha duni. Hakuna. Either ilikuja kwa mtu mmoja ama ilikuja kwa taifa, lakini siku zote baraka ilipokuja ilileta ustawi wa hali ya juu, ilileta mafanikio ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi na wewe kupuuzia na kusema baraka baraka kitu gani mimi sitaki kuisikia, maana yake ni kwamba moja, unathibitisha jinsi ambavyo umekuwa ni muasi mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaonyesha kwamba wewe ni jeuri, humheshimu Mungu, unamdharau na kumdhihaki. Kama Mungu aliona baraka ni ya muhimu mno, hii baraka ya Abrahamu ni ya muhimu mno kuja kwa maisha yako, kiasi kwamba ikabidi amning'inize mwanae msalabani, amning'inize mwanae juu ya mti, ili wewe uweze kutoka kwenye laana na hii baraka ije juu yako. Wewe ni nani leo hii umpinge Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye alimtoa mwana wake wa pekee, alimtoa mwanae ambaye ni kipenzi, akakubali mwanae aning'inizwe kwenye mti, aning'inizwe msalabani, apoteze uhai wake, ili katika mambo mengi ambayo mimi na wewe tunayapata, ikiwa ni pamoja na baraka, ili baraka ikujilie. Alafu leo hii umekaa kwa jeuri, umekaa kwenye umaskini, umechapika, unafurahia, unapinga baraka. Kama sio uthibitisho wa laana kutenda kazi katika maisha yako ni nini rafiki? Nataka tu ujiulize hilo swali. Si achana na habari ya kwamba kwenye dhehebu lenu mnaamini nini. Achana na habari ya kwamba mchungaji wako, mtume wako anaamini. Nachotaka ujiulize swali hili. Angalia hapa Galatia 3:13, anasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Jiulize, kwa nini Mungu amning'inize mwanae juu ya mti? Ili tu kati ya vitu kadhaa ambavyo vinafanyika ni pamoja, si okay, unasema juu ya mti maana yake na maana kwa sababu hii. Hapa anasema juu ya mti. Yesu angeweza akafa kwa namna nyingine yoyote. Ya angeweza akapigwa mawe mpaka akafa. Umewahi kutafakari hilo rafiki? Angeweza akafa kwa namna nyingine yoyote. Wangeweza wakamkamata wakamtupa kwenye kina cha bahari akafa. Lakini Mungu akachagua aende juu ya mti. Kwa nini juu ya mti? Kwa sababu Biblia inasema hapa ameenda juu ya mti ili akukomboe wewe na anikomboe mimi kutoka katika laana. Na anasema baada ya kutukomboa kutoka katika laana, maana yake ni kwamba sasa mimi na wewe baraka ya Abrahamu imekuja katika maisha yetu. Kwa maneno mengine, Mungu anaona kwamba hii baraka ni ya muhimu mno kiasi kwamba ikabidi amtoe mwanae amning'inize msalabani. Sasa sio jambo dogo sana. Na Bwana Yesu naye akakubali kwenda kuning'inia msalabani kwa sababu naye anaona umuhimu wa hii baraka kuja katika maisha yako wewe na kuja katika maisha yangu mimi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la aibu sana Kwamba Yesu Kristo kateseka, kaning'inizwa juu ya mti ili baraka ije kwako na baraka ije kwangu, alafu mimi na wewe tunahesabu hii baraka ni kitu cha ovyo na kuikataa. Nitakwambia kitu kimoja. Mwisho wa siku tutakaposimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo, sio hukumu ile ya watu wa duniani, no, sisi tuna ya kwetu, wana wa Mungu tuna ya kwetu. Atakuuliza, kwa nini ulitemea mate baraka nililipia kwa mateso msalabani? Atakuuliza, kwa nini ulifanya jeuri ukakataa baraka ambayo niliileta, kwamba mimi niliona ni ya muhimu, baba yangu aliona ni ya muhimu kiasi kwamba tukapanga, mimi nikaenda nikaning'inia msalabani ili niondoe laana yako na ili baraka ije kwako, lakini wewe umeikataa. Kwa nini umeikataa? Alafu ataanza kukuonyesha ni mambo mangapi, ni nafsi ngapi zingefikiwa na injili kama wewe ungekubali hiyo baraka ikafanya kazi katika maisha yako. Maana kumbuka, lengo la Mungu umeitwa ili wewe na mimi tuwe baraka. Nilikuonyesha vipindi vilivyopita, Mungu anamwambia Abrahamu, nitakubariki na kukufanya uwe baraka. Kwa ili Mungu aweze kukubariki wewe, ili Mungu aweze kunibariki mimi, ilibidi Yesu aende akaning'inie juu ya mti ili aiondoe laana, alafu baraka ya Abrahamu ije katika maisha yetu. Na kwa maana hiyo basi, mimi na wewe tulitakiwa tuiheshimu hii baraka, tuipokee kwa mikono miwili, tufanye bidii kabisa, tujifunze na kuielewa. Tuingie kwenye maombi, tumwambie Roho Mtakatifu, naomba nieleweshe kuhusu hii baraka. Naomba unionyeshe uzito na umuhimu wa hii baraka. Naomba nieleweshe imekuwaje mpaka Yesu ambaye ni mwana wa Mungu akakubali kuja akaenda kufa msalabani. Naomba unionyeshe. Kama imesababisha Yesu akapata mateso msalabani ili tu mimi niwe baraka, ili tu baraka ije kwangu, hakika ina umuhimu wake. Kwamba hii baraka niliyoipata, pamoja na kwamba nimepewa kama zawadi, lakini imelipiwa kwa gharama kubwa kabisa. Uhai wa mwana wa Mungu umetoka ili mimi niweze kupata hii baraka. Roho Mtakatifu, naomba unifundishe nielewe kuithamini, nielewe namna ya kushirikiana na hii baraka ili makusudi na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu yaweze kutimia. Mwambie kwamba Roho Mtakatifu, sitafanya mchezo tena, sitafanya mzaha, sitakubali watu wakaniletea mambo ya uongo, mambo ya kupuuza, mambo ya kupinga kuhusu baraka ya Bwana. Kwa sababu najua thamani yake. Nimeona imegharimu Mungu mwana wake wa pekee. Mungu imemgharimu mwana ili baraka kufika kwangu. Kwa hiyo siwezi kuichezea, siwezi kuidharau wala kuipuuza. Naomba unifundishe, na kuhakikishia Roho atakufundisha, Roho atakuonyesha, alafu itaanza kufanya kazi katika maisha yako. Na nitakusaidia kitu kingine. Kama umewahi kukejeli wewe mwenyewe ama umekaa kwenye mazungumzo ya wanaojiita watumishi wa upako mafuta mkakejeli, ingekuwa mimi ni wewe, ningeingia mbele za Mungu nikapiga goti, nikaambia Mungu, natubu, nageuka. Midomo yangu iliongea upuuzi, niliongea vitu ambavyo sivijui, sikujua kama hii baraka iligharimu uhai wa mwanao. Leo hii natubu, nageuka, naipokea hii baraka kwa mikono miwili, ninaithamini na kuitunza katika moyo wangu, nikiamini Roho wako atanisaidia ili yale uliokusudia kutimia kupitia hii baraka katika maisha yangu yaweze kutimia. Neno la Mungu sio siasa. Wala hatuamini, hatukubaliani na neno kwa kuangalia kama dhehebu letu ama katiba yetu inakubaliana. No. Sasa swali langu nikwambia hivi tulivyoanza mwanzo kwamba hii baraka inaonekana kila mtu Mungu alivyoanza naye uhusiano alihakikisha amepata hii baraka. Kama ni hivyo, maana yake ni kwamba napata picha kwamba mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwa afanye kazi chini ya uwezesho wa hii baraka. Bila hii baraka mwanadamu hawezi kufanya, hawezi kutimiza majukumu yake na hawezi kufikia malengo ambayo Mungu alikusudia bila hii baraka. Twende nikuonyeshe. Twende Mwanzo 1:28. Actually tunaanza 26 hadi 28. Tuangalie mtu wa kwanza kabisa kuumbwa.
1:26-28. Mwanzo 1:26-28. Anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yake nini? Kwamba Mungu anatuonyesha kwenye neno lake kwamba mwanadamu wa kwanza, maneno yake ya kwanza aliyoyasikia ni maneno ya baraka. Na kwa sababu hiyo kazi aliyokuwa amepewa mwanadamu ya kutawala ilikuwa haiwezi kufanyika pasipo yeye kuwezeshwa kupitia baraka. Kwa hiyo baraka ni nyenzo muhimu ya kumwezesha mwanadamu kuweza kutawala mazingira yake. Sasa nataka ujiulize swali hili. Wewe na mazingira yako, kipi kinatawala? Ni wewe unatawala mazingira ama mazingira yanakutawala wewe? Kama mazingira yanakutawala wewe sasa hivi, ni uthibitisho kwamba kuna namna ambavyo baraka ya Bwana haitendi kazi katika maisha yako. Na sababu kubwa mojawapo inaweza ikawa ama ulikuwa hautambui, ama haujajitambua kuwa wewe ni baraka kwa sababu ya Kristo, au mbili, haujaithamini kama vile ambavyo ulitakiwa kuithamini. Kwa maneno mengine umeipuuza. Na ndio maana haileti matunda. Maana Biblia inasema imani inatenda kazi kwa ujuzi wa kila kitu chema kilicho ndani ya kilicho cha kwako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sababu kwamba haujaitambua, sababu kwamba hujajitambua kuwa wewe ni baraka, sababu kwamba haujathamini baraka, inawezekana ndio sababu mojawapo inasababisha kwamba baraka isitende kazi katika maisha yako. Sasa Adamu, mtu wa kwanza alivyoumbwa, maneno ya kwanza aliyoyasikia ni ya baraka ya kumwezesha yeye aweze kutawala. Kwa hiyo ukitaka madeni yasikutawale, ukitaka umaskini usikutawale, ukitaka magonjwa na maradhi na mateso na hali ngumu na uduni usikutawale, basi ni vyema ukaanza kutambua kuwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na pia ukatambua kwamba umuhimu na uthamani wa hii baraka ambayo ililipiwa na mwana wa Mungu, kwa uhai wa mwana wa Mungu, kwa damu ya mwana wa Mungu, kwamba usiichezee tena, usihesabu kuwa ni kitu cha ovyo. Lakini ngoja tuende mbele kidogo, tumwangalie Nuhu. Nuhu baada ya gharika, angalia Mungu anavyoanza naye. Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Si unaona pia Nuhu naye baada ya gharika kupita katika dunia, tunafahamu gharika ilipopita katika dunia, Mwanzo mlango ule wa 7, watu wote waliteketea, wakabakia watu 8 tu, Nuhu na vijana wake watatu na wake zao, na Nuhu na mke wake. Kwa hiyo walibakia watu 8 tu. Kwa hiyo hawa wanapoanza maisha yao kwa upya katika dunia ambayo kila kitu kimesafishwa, Mungu anaanza kwa kuwabariki. Wanaanza maisha yao kwa kubarikiwa. Sijui kama unanielewa rafiki. Wanaanza maisha yao kwa kubarikiwa. Kama Adamu hakuruhusiwa kuanza maisha mpaka akawa amebarikiwa kwanza, kama na Nuhu naye hajaanza maisha mpaka akawa amebarikiwa kwanza, mimi na wewe ni nani tujaribu kuendesha maisha yetu pasipo kutegemea baraka? Kama Mungu muumba wa mbingu na nchi, kila mtu alianza naye uhusiano alihakikisha kwamba amembariki, amemwezesha. Mimi na wewe ni nani leo hii tupuuzie, tufanye jeuri, tusiheshimu hii baraka ya Bwana? In fact, nasikia huzuni kwa kanisa lolote lile, kwa watu wowote wale ambao wanajiita kwamba wao ni Wakristo, wanasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanasema kwamba wao ni wafuasi wa Yesu, watu ambao hawana maarifa, hawana ujuzi kuhusu baraka ya Bwana, kuhusu baraka ya Abrahamu. Hawa watu nawasikitikia. Na sio tu kwamba nawasikitikia, in fact naenda mbali zaidi, namsikitikia Bwana Yesu na Mungu, Kwamba wamelipia hichi kitu kwa uhai na damu ya thamani, alafu hawa watu wanakipuuzia. Na ndio maana kanisa linakuwa duni kama lilivyo. Waisraeli katika Agano la Kale utaona kwamba watoto wao walikuwa wanafundishwa umuhimu wa baraka tangu wakiwa wachanga, tangu wakiwa wadogo. Na ndio maana wanastawi. Wanaelezewa umuhimu wa baraka tangu wakiwa watoto wadogo. Wanaelezewa kwa nini baraka ni ya muhimu katika maisha yao. Leo hii tuna watu wazima, watu wameokoka, watu hawafundishani, wanafundishana ukitoa utapata. Mweleze mtu kwa nini Mungu anataka baraka ije katika maisha yake. Tumeona hapa kwamba huwezi ukatawala mazingira yako pasipo baraka. Huwezi ukafanikiwa katika eneo lolote la maisha yako pasipo baraka. Huwezi. Unasema lakini kuna watu wa duniani mbona wamefanikiwa? Mambo mawili. Moja, wamefanikiwa lakini wamejaa magonjwa, maisha yao ni mabovu, hawana amani, hawana furaha. Mbili, wakati mwingine inabidi Mungu awastawishe wao kwa ajili ya kukusaidia wewe mtakatifu. Oya. Unasema haiwezekani. Nakwambia inawezekana. Kwa wale kwa mfano wanaokaa Dar es Salaam na mnaokaa labda Mwanza mjini, sijui Shinyanga lakini najua Mwanza mjini, na mlioko Mbeya na mlioko Arusha, daladala nyingi mnazozipanda sio za Wakristo. Mungu anataka akutajirishe wewe, ndio wewe unamiliki daladala ufanye biashara usafiri, lakini kwa sababu ya kiburi na ukaidi na mafundisho mabovu umekataa. Na kwa maana hiyo Mungu anakupenda bado. Anaona ili mwanangu asitembee kwa mguu, ameamua kumtajirisha mpagani ama mtu mwingine ambaye sio Mkristo ili walau upande chombo chake cha usafiri. Lakini mpango wake na kusudi lake la mwanzo ilikuwa ni wewe. Duka unaloenda kununua bidhaa ni la nani? Kuna uwezekano mkubwa sana duka unaloenda wala sio la mtu aliyeokoka. Kwa nini? Mungu alitaka akuwezeshe wewe ndio uwe na hilo duka watu waje kwako. Lakini kwa sababu ya kiburi na mafundisho mabovu, unafikiri vibaya, unaamini vibaya, umeikataa baraka ya Bwana, umehesabu kuwa ni kitu ovyo, umesema ni ya Freemason. Na kwa maana hiyo Mungu imebidi apeleke kitu kwa watu wengine. Sikiliza, Freemason ana chochote cha kutoa. Israel nao walijidanganya wakadhania hivyo. Si Mungu anawaeleza wazi kusema kwenye nani, kwenye Hosea. Anasema mimi ndo nimewapa vitu, alafu vitu vyangu nilivyowapa mkavichukua mkavipeleka kwa Baali. Kama kweli waganga walikuwa na uwezo wa kutajirisha na kukupa hela, kwa nini ulivyoenda alikwambia utoe? So wangekupa ya kuanzia. Tuiache hayo. Nachotaka kusema nini rafiki? Hakuna mtu alianza uhusiano na Mungu ambaye Mungu hakuanza kwa kumbariki kwanza. Kabla yule mtu hajaenda kutimiza majukumu yake, Mungu alimbariki kwanza. Kwa nini? Ndio swali ambalo natakiwa ujiulize. Ndio swali ambalo natakiwa nijiulize mimi. Kama Mungu anaona ni baraka ni ya muhimu sana katika maisha yangu na katika maisha. Kumbuka baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Mimi na wewe ni nani tupuuzie? Mimi na wewe ni nani tusithamini, tusiipe baraka uzito stahiki? Kwa nini hatuikamati kwa mikono yote miwili? Je, ni kwa sababu ya mapokeo yetu tuliofundishana, tuliopeana? Na Yesu anasema kwa sababu ya mapokeo yenu mmelitangua neno la Mungu, mmelifanya neno la Mungu lisiwe na nguvu, lisiwe na uwezo. Je, tumefanya baraka imekuwa ni kitu cha ovyo? Tunadhania kwamba baraka ni tukienda makanisani tunaambia chukua kitambaa cheupe, zungusha zungusha, bariki bariki, amen, bariki bariki bariki, amen. Si tumegeuza imekuwa ni kejeli. Kwa hiyo nani tukishazungusha vitambaa, bariki amen, bariki amen, bariki amen, tukapiga na vigelegele yululululululu, ndio baraka inafanya kazi. That is lunacy. Baraka ina thamani kubwa kuliko hivyo unavyofikiri. Tungeithamini na kuiheshimu na kutafuta kupata maarifa kuhusu hii baraka, tungeona matokeo ya ajabu kabisa katika maisha yetu. Na ndicho ambacho nategemea leo hii na kuacha nacho, kwamba tafakari, ujiulize, naelewa baraka kwa kiasi gani? Ninaithamini kwa kiasi gani? Ina nafasi kwa kiasi gani katika maisha yangu? Na kama siithamini na haina nafasi, niko tayari kufanya nini ili niirudishe baraka katika nafasi yake kama ambavyo Mungu alikusudia? Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, mnasema nimeanza kuelewa kwamba baraka ya Bwana ilipatikana kwa uhai wa mwana wa Mungu. Basi fanya maombi yafuatayo. Hatua ya kwanza ni kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naamini ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu, kisha ukafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, na kukaribisha katika maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuna furaha kwamba umeamua kujiunga na familia ya Mungu, na hakika baraka ya Abrahamu itakaa juu yako kuanzia sasa na kutenda kazi kama ambavyo Mungu amekusudia. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.